Wiki chache tu baada ya runinga ya Citizen kuangazia madhila ya mama Sofia Michael anayeishi na ulemavu wa miguu, sasa wahisani wamejitokeza kumsaidia Sofia ambaye ameishi na ulemavu kwa zaidi ya miaka 30 baada ya kujifungua mtoto wake wa kiume. Mwanahabari wetu Nicky Gitonga anatujuza mengi zaidi.
Mwezi Juni mwaka huu tuliangazia masaibu anayopitia Mama Sofia Michael katika kijiji cha Mwangwei hapa Lungalunga, kaunti ya Kwale. Sofia ametamba kwa makalio kwa zaidi ya miaka 30 kutokana na ulemavu wa miguu uliosababishwa na kujifungua.
Basi ndio hapo hapo maradhi akanizidia, ndio ikabidi ndo nikapooza.
Lakini Waswahili wanaamba mgeni njoo mwenyeji apone, kwani kuangaziwa kwake kumemletea natija.
Sasa natoa shukurani sana, nimeletewa kigari. Nashukuru, na nilikuwa sijulikani kama nitapata gari.
Sofia amepata kiti cha magurudumu kitakachomsaidia katika shughuli zake za kawaida.
Mimi mazoezi nitafanya, nitakwenda dukani mwenyewe, hapa hapa mitaani nitakuwa nawatembelea wanangu, wajukuu zangu.
So tumehakikisha kwamba amesajiliwa kama mlemavu, process iko underway ili aweze kupata ile disability card yake. Iwapo atahitaji msaada kutoka kwa serikali kama serikali ya county, atakuwa yotambulika kama mtu ambaye anaishi na ulemavu.
Na akishajiunga katika makundi, mama pia atapata pesa zile za makundi ambazo tunapeana za youth, women na people with disability ili aweze kuanzisha biashara.
Lakini bado mengi yanahitajika kufanywa.
Mimi napenda wanisaidie zaidi, kulingana pia nyumba yangu ni mbovu, waona wanangu.
Bila shaka Mola hamwachi mja wake. Tunataraji kwamba maisha ya Mama Sofia yatabadilika kabisa baada ya kusaidika. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Mangwei, kaunti ya Kwale.